Yangu.
Hana dini.
Na mkataa.
Awe mwache tu aje bwana.
Mchome leo kaenda mahakamani.
Ah, simama hapo Jerusalem.
Mchome leo kwa mahakamani. Kaenda mahakamani Mchome.
Endelea baba, tumalize.
Inawezekana ana kesi zake za wanani huko. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu,
Za jinga.
kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba pamoja na wana Yanga, hili ni jambo letu sote na tunatakiwa kulifanya kwa ukamilifu na ubora wake wa hali ya juu. Na ukamilifu wa hili jambo ni mashabiki kuja wengi siku hiyo uwanjani. Kwa hiyo sisi ambao tuko hapa ndio ambao tumebeba haya maono.
Yeah.
Hatuna budi ya kuwahimiza na kuwaomba wenzetu waje watupe support uwanjani siku hiyo. Sio kuwatambua. Yaani wewe kuwa hapa usijione wewe ni special alafu kamnanga mwenzio. Yaani wewe kuwa hapa uwe ni sehemu ya kichocheo ya kuwavutia na wengine kuja uwanjani kuja kufurahia. Tunakwenda kufurahia tu, hakuna kingine cha ziada. Tunakwenda kufurahia, tunakwenda kufurahia sisi kuwa mashabiki wa timu hizi mbili, moja kubwa na nyingine hiyo. Tunakwenda kufurahia sisi kuwa sehemu ya mafanikio ya mpira wa miguu Tanzania. Siku ya mechi yenyewe, au tusifike huko, nataka utaratibu tuelezee kabisa.
Uelezee tu kabisa.
Tuelezee kabisa, eh? Tutakuwa na kambi kuanzia hii leo mpaka siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 timu zote mbili zitatokea kambini kwao hotelini, na tumechukua kambi katika hoteli ambazo ziko Sinza ambako ni karibu na uwanja.
Sinza. Hapo zungumzia timu yako tu kaka. Hapo zungumzia ya kwetu wenyewe.
Mimi si mratibu wa hili jambo, mimi ni president.
Kambi Sinza. Sinza.
Au mmehama?
Sisi zungumzia timu yako kaka.
Basi
Tulipofika hapo zungumzia timu yako.
tusizungumzie mipango ya mechi.
Hapo sasa hivi basi tuiache.
Ila tukiwakuta Sinza.
Hatuwezi kukaa Sinza.
Habari nyingine.
Hatuwezi kukaa Sinza sisi.
Aweza kukaa Sinza.
Hatuwezi kukaa Sinza.
Sawa. Na mimi najua kwa nini unataka kukaa Sinza.
Haya sasa hayahusiki na hii press.
Anahusika.
Hayahusiki.
Kwa sababu hoteli nyingi zinakujua za Sinza. Kwa hiyo unaona taabu pale.
Au sio?
Lakini siku ya mechi tutaondoka pamoja na kuna wengine hawajawalipa. Siku ya mechi tutakuwa na msafara wa pamoja. Vile vile utamaduni unavyokuaga siku ya mechi ya dabi. Tutaondoka pamoja uwanjani siku hiyo tukiwa na msafara wa kutosha, tunaelekea uwanjani katika uwanja wa KMC. Tutakuwa na msafara wa kutosha, gari la wachezaji, tutakuwa na magari ya viongozi, tutakuwa na bodaboda za kutosha zimetangulia mbele. Huo ni kwa upande wa msafara wetu.
Na gari yenu ya mbuzi si sawa.
Mbuzi
Kwa wazee wafupi.
lazima awepo,
Lazima wawepo wao.
Sisahau, nimekukumbusha, sisahau.
lazima awepo.
Waachaje hao? Ukiwaona wanakimbia.
Tunaelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo wetu huo. Jambo moja la msingi ambalo ningependa kusisitiza na kumalizia, siku hii ya mchezo, mashabiki wanaopaswa kucheza mechi husika ni mashabiki halali wa timu husika. Haturuhusu na wala hatutaki mamluki ya aina yoyote.
Shabiki unamjuaje?
Ushaanza maswali yako.
Tunaulizana tu.
Na hili
Shabiki unamjuaje?
sisi mashabiki tunajuana.
Sisi huku tuna wanachama. Kwa mfano, Diarra ana kadi ya Yanga. Umeelewa? Pacome ana kadi ya Yanga. Huenda ikatokea siku hiyo anataka kuja kucheza kwenye timu yake. Si ndio? Hakuna. Uoga huu ni Pacome tu hapo na mwingine.
Basi kama ni hivyo, Kama ni hivyo basi iwe mechi kweli. Iwe mechi kweli.
Tumesema hivi.
Iwe mechi kweli.
Mechi kweli mnaitaka?
Tunaitaka ndio. Iwe mechi kweli. Wale saba walioenda AFCON wache wacheze AFCON. Mimi nakutaka tuache mechi ya mashabiki. Twende mimi na wewe. Leta hao uliowataja na mimi nilete mali zangu pale tumalize.
Mali zipi?
Sababu hii mechi sikadia anaijua. Mshindi anachukua alama 3.
Samahani. Katikati ya mazungumzo yako umezungumzia neno mali. Mali zipi?
Eh?
Katikati ya mazungumzo yako umesema nilete mali zangu. Mali zipi?
Leta watu wako na mimi nilete watu wangu.
Sio mali tena.
Mechi ya mashabiki itoke tumalizane pale.
Tumesema hivi sisi Yanga tunatambuana kwa wanachama, ndio?
Ndio.
Na Yanga wana kadi zao za wanachama. Tulivyokwenda Ivory Coast tulizindua tawi. Pacome akachukua kadi na Pacome hayuko AFCON. Kwa hiyo ikatokea Jumamosi, Jumapili hiyo.
Usijizungushe. Kama wewe unataka huyu acheze, basi na mimi nilete bunduki zangu tucheze tumalizane.
hapo Kwenye bunduki. Mimi nimesema Pacome, taja basi hata moja. Yaani bunduki yako hata moja tutaje.
Yule mnayemtaka.
Nataka wengi.
Nataka wengi.
Nataka wengi kaka.
Nawapenda.
Hawajakwambia. Shida yako wewe unakuwa wa mwisho kupewa taarifa.
Nawapenda watu wote.
Ndio shida yako.
Nawapenda.
Yuko wapi sasa hivi kwanza yule jamaa?
Yule bado mdogo sana.
Yuko wapi sasa hivi?
Ngoja afikishe 37.
Yuko wapi? Yule tunayemtaka yuko wapi sasa hivi? Mko naye?
Mimi sina unamtaka.
Yuko wapi nakuuliza?
Yuko Dubai.
Dubai.
Ili swala la msisitizo wacheze mashabiki.
Mzalamu jiandaeni.
Kwa nyinyi tujiandae kwenye nini?
Jiandaeni. Jiandaeni. Kwenye mechi.
Mnifikiri kujambisha.
Jiandaeni.
Kwa hiyo ndugu za
Angalizo kwamba watakiwa wacheze.
Shetani yupo bwana.
Angalizo wanatakiwa wacheze mashabiki tu. Tunawajuaje mashabiki?
Mashabiki tunajuana. Mashabiki, kwa hilo ni jambo la msingi. Kwa mfano mimi najua wote, Jessica Manji. Nani yuko wapi yule atucheze? Mo. Yule dada wa Kiingereza cha uongo uongo cha shule ya msingi Yombo, na wajua wote mashabiki wako. Na siku hiyo tutakaguana macho kwa macho. Na hili nazungumza kwa msisitizo kwa sababu wewe ni mzee wa kuchomekea. Wewe ukiona mambo yanakuwa magumu unaanza kuingiza majeshi. Wewe ndio ulioua mechi ya waandishi wa habari walioa wasioa kwa kuleta mamluki. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Hapana, kwa sababu mimi nilioa timu nikaiacha.
Wewe umeua juzi.
Sina ndoa nyingi shehe.
Eh?
Si kama wewe tu.
Nini?
Sisi tuna ndoa nyingi mimi na wewe shehe. Juzi. Sisi tumeanza kazi zamani. Tunaonekana leo bwana.
Ukawa unaleta mamluki. Mechi hii hakuna kuleta mamluki.
Mimi nimekuuliza swali la msingi. Tunawajuaje mashabiki?
Mimi nawajua.
Unatujua?
Tutakaguana pale.
Kwa hiyo unatujua sisi.
Guna tu.
Na wa Simba pia unawajua.
Vizuri. Wote. Si ndio familia yangu?
Sababu sisi tuna tawi liko Mbande. Tuna tawi tunalialika kutoka Mtwara. Unawajua wote hao shehe?
Nawajua.
Mashabiki wote hao. Utakutana nao pale KMC.
Tajuana.
Una shida. Wewe kama umezoea kumuona tu Godi akiwa anaongea kwenye online media, utakutana sasa na mashabiki wetu.
Yaani mkifanya masiala mechi haishi.
Unagairi.
Ukiingiza mamluki mechi haishi kweli.
Nakwambia ukifanya masiala mechi haishi.
Haishi, haichezwi.
Haichezwi. Ila tutafika pale uwanjani. Ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, hakuna kiingilio jamani, ni bure, ni wewe na miguu yako tu.
Sasa yeah.
Na tumefanya kiingilio bure ili kuwashawishi ndugu zetu wa Yanga washawishike kuja, kwa sababu hata tungesema shilingi 500 bado wasingekuja. Kwa walau tumetaja hii bure ili tupate ushiriki wao wa kuja. Kwa hiyo ndugu zangu, ni karibuni sana, na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu hapa kwa jina yeye kuelezea kuelekea katika mchezo huu, na baada hapa sasa Timu zote zitasambaana kwa ajili ya kuanza mipango kuelekea katika mchezo huo. Katika mechi hiyo mimi nitakuwa na vyeo vitatu. Kwanza, mimi ndiyo rais wa hii club, kwa maana mwekezaji. Mimi ndio mo wa hii timu. Mimi ni mwenyekiti wa hii timu.
Yes.
Sawa bana, eh?
Ndani?
Mangungu.
Yes, mimi ndio Mangungu wa hii timu.
Mangungu.
Mangungu oye. Oye. Sasa mwa sauti ziko chini.
Na
Mangungu oye. Safi.
chuma hicho.
Kama ujibu. Mangungu oye.
Oye. Alafu mimi nitakuwa ni kocha siku hiyo, usigune. Na sitoishia hapo.
Kama Hassan Afifu kocha mchezaji.
Sasa
Wakati ukiona nani unaingia.
na mwisho kabisa nitacheza hii mechi.
Kama Hassan Afifu.
Nyinyi wengi wenu hapa hamjaniona. Wengi hamjaniona. Hasa nyinyi mashabiki wa Yanga, sababu nyinyi wengi mmekuja town hapa. Hamna mzaliwa wengi mmekuja hapa. Hamjawahi. Wewe umekuja pamoja na nani? Ha? Mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, posta hakuna lami. Wewe utaniweza mimi?
Wewe umekuja na gari ya maembe kutoka Mtwara.
Wewe una akili.
Nauli shilingi 10.
Nauli na change naudishiwa. Kwa hiyo wengi nyinyi hapa. Wewe nani? Budla Zungu kutoka wapi? Mtwara. Mimi nimezaliwa Mtwara. Mimi nimekuja kutoka Amsterdam.
Amsterdam unaambiwa akakulia huko.
Ndugu zanguni, nyinyi wengi hapa hamjaniona. Ni Isaya Dede ndo ameniona, Mako Mzumbe ameniona, Rama Millard Ayo ameniona, nani Petro ameniona nikiwa nafanya mambo yangu ya kikatili. Hata huyu bwana hapa ameshawahi kuniona na anajua kazi zangu mimi. Mimi nikiwa kiwanjani kwenye nafasi yoyote utakayotaka mimi nicheze, nakupa majibu mazuri. Ukisema nizime chini pale, nakuwa kama Rushine De Reuck.
Ah, asante. Asante.
Ukisema ukae juu
Ukisema nisogee juu hapa, nakuwa zaidi ya Yusufu Kagoma.
Eh bwana.
Bana Kagoma namkumbuka, eh? Ndio nishaga mkataba wake hivi.
nikukumbushe, sema
Nasubiri usogee juu.
utakuwa umesahau wakati tuko Dodoma tunawafirigisa.